Nyie ndio kina nani? Na mbona mmebeba maiti? Mbona mnaipitisha humu ndani jamani? Mbona mnataka kutishana lakini? Yaani haviishi vimbwanga humu ndani jamani.
Shaka, jiunge na sisi tukazike.
Tukazike? Tukamzike nani? Na namzikaje mtu ambaye simjui? Mbona mnanichanganya lakini humu ndani jamani? Ah.
Tunayemzika unamjua, kama huamini funua uone.
Oh, jamani maisha haya mimi nimeshachoka. Shaka Zulu, twende tukazikane. Si mimi huyu.
Shaka, ulifikiria nyumba utakimbia kirahisi? Huwezi kuikimbia ile nyumba. Mizimu imekuchagua wewe.
Imenichagua mimi kivipi sasa? Mimi muda mrefu nimeshawaambia sitaki hayo mambo yenu. Hebu naomba niacheni basi.
Unafikiri mizimu itakuacha kirahisi Shaka? Haiwezi kuacha kirahisi. Chagua mawili. La kwanza, upangishe ile nyumba au wewe ufe.
Mbona mnanipa masharti magumu kiasi hicho lakini? Hebu fikirie basi kama ungekuwa ni wewe. Wewe ile nyumba mtu unalala usiku watu wanachimba makaburi, unalala usiku watu wanafanya mapenzi, unalala usiku watu wanaimba nyimbo za ajabu. Nawezaje kumpangisha mtu pale? Si ndo lawama hizo kuja kuonekana mimi ndo mchawi wakati kuna watu wengine mnatufanyia vitu vya ajabu mle ndani lakini.
Sasa maamuzi ni yako. Upangishe ile nyumba au tukuue. Nakupa siku hii moja tu ufanye hiyo kazi. Usipotimiza hilo, utatujua sisi ni wakina nani. Makalio yako.
Sawa, mimi sitaki kufa. Nitafanya hivyo ambavyo nyinyi mnataka. Ila naombeni msiniue tu.
Nikiona hiki ndio kijiti mchomeko. Kwa usipofanya ile kazi utalia kilio cha mbuzi. Me me eh.
Ah. Umeona kitu hicho? Kula chuma hicho. Sasa hii ndio nyumba yenyewe kaka. Kuleni chuma hicho cha aluminium. Umeona kitu hicho? Mimi sinaga mambo ya mzaa mzaa kaka. Mmejionea.
Lakini Shaka, hivi una akili kweli wewe? Sisi tumekwambia bajeti yetu ni shilingi 50,000 na tunahitaji chumba. Sasa haya majumba milioni 5 sisi tunaipatia wapi hela?
Sasa kitu ambacho mimi sijamalizia ndugu zangu. Hii nyumba mshindwe nyie kaka. Hii nyumba ina jiko. Hii nyumba ina chumba master, ina chumba master, ina choo na ina assembly. Na kila kitu mimi nawaachia, kuna TV, sijui kabati, godoro, kila kitu mimi nawaachia.
Kwa 50,000. Shaka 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 Shaka. Hivyo tunaona sisi mazamwamwa, unatuona mabwege ntozoni, si ndio?
Acha, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mazali kama haya yanapotokea unabidi upite nayo. Unataka ashtuke hapa.
Ah, umepagana maisha ya kishua eh?
Shaka, asante sana. Sisi tunakuamini na hatujawahi kuwa na wasiwasi na wewe. Tumechoka sana, naomba sisi tuenze tu ndani.
Yaani kaka, na hii nyumba ikiamua nyie kuang'ang'ania nyie watu wawili nyie inang'ang'ana. Mtang'ang'ania mpaka mkome mjifunze kitu, lakini msinifuate tu kaka. Nimewachia kila kitu fresh. Kwa hiyo na mimi niende.
Kutung'ang'ania? Mbona unanipa wasi Shaka?
We nini? Ah, hebu tumia fursa. Shaka kama 50,000. Mbona tunalipa miaka 6. LG life is good.
Acha tamaa. Umevaa miani yako ya Jona Lambo mwenyewe.
Sawa kaka zangu, mimi naenda, ndugu zangu wa faida, ndugu zangu wa damu. Nadhani kuna movie napeleka movie nyie wajinga nyie. Za long time zile TV nimewekea kioo cha kutosha. Muangalie long time movie za kutisha tisha zile. Pendeni sana kuangalia.
Hamna shida.
Haina ingieni mlango kwa wazi, funguo ziko ndani.
Usitupangie movie ya kuangalia na kapelo wako. Ushakula hela yetu hapo unajishaua shaua.
Na nitawapunguzia 40,000 mwaka huu.
Sio nyumba ya ulisi.
Kwenda baba. Ah, wow. Nyumba nzuri hiyo.
Na bei yenyewe pia nzuri vile vile.
Lakini na hii si ndio ile TV?
Ndio yenyewe.
Pacha, hivi umekiona nilichokiona mimi?
Hivi umekiona kama nilichokiona mimi?
Mimi nilijua tu hizi nyumba zinazouzwa kwa minada hizi zinakuwa zina matatizo.
Lakini Shaka hawezi kutufanyia huu utapeli wa namna hiyo. Acha uoga.
Hujasikia anazungumzia mapicha ya kutisha tisha. Unaona sasa kivumbiko.
Sikiliza pacha,
Twende tukalale.
Tukabaki.
Wewe mjinga. Wewe na miwani yako usiku umelala.
Nini? Nimelala vipi ndugu yangu, uone mauzauza yote nalalaje sasa?
Kumbe unanitegea, mimi sikuoni, najua umelala.
Haki ya Mungu, 50,000 tumeliwa, nyumba yenyewe kama loktani.
Mimi nilikwambia tamaa yako itakupoza mishi.
Sasa leo ndo nimeamini pacha.
Tumeakanyaga.
Umeakanyaga. Mama yangu wewe.
Kwenye shida ndo unamkumbuka mama mjinga wewe.
Wewe lazima nimkumbuke.
Tumeakanyaga.
Mama yangu.
Mkojo kwanza.
Nini?
Nasikia maji yanamwagika huko.
Maji yanamwagika. Nenda basi kayafunge.
Wewe chizi nini unataka unitoe mimi sadaka? Kumbe movie zinasema kweli, unipendi mimi wewe.
Sikiliza, tukisema tukae hivi Dawasco mwisho wa mwezi tatukomoa.
Naijua hiyo, mimi siendi go.
Basi ngoja mimi niende.
Nenda
Nipe vyeo, nipe vyeo. Ke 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 ke.
Sterlingi nakupa vyeo.
Kaka mimi ndo naenda.
Ah, nenda. Nenda kakaangu, nenda. Mwanangu nayo miwani kama muhindi yani.
Usiniambie.
Akishe kumari vile.
Baya. Meri tumse kar karti hai.
Tike tike.
Kya baat hai meri tum jinine.
Nenda ukiwahi kurudi signature bata nyumba iuzwe.
Kya baat hai.
Didi didi. Anakuja.
Kaka unanipoza.
Hamna, nenda tu. Jimmy, Jimmy, acha, acha, acha hilo gita. Haki ya Mungu kaka, ukienda una roho mbaya au miwani inakupa confidence.
Mbona mna mtu? We pacha. Tayari nishafunga maji.
Wewe umetokea huku wewe? Maana choo kilikuwa kinatoa maji ni cha kule koridoni. Huku umetokea wapi?
Sasa kama hamna aliyofungua ya maji atakuwa kayafungua nani? Hii nyumba ya Mungu stress. Nimetokea hapa. Ama jojo. Ama jojo. Ngoja nikanye.
Acha, bibi mbona unaongea mwenyewe?
Pacha, pacha, pacha.
Jamani tumeolewa.
Pacha chapa wewe.
Tuko wapi? Tumefikaje hapa? Nakuuliza tumefikaje? Wewe unaniuliza mimi wakati wote tumejikuta tuko hapa. Ile nyumba inaweza kaa na matatizo. Bila shaka hapa kama nikiangalia tunaweza tukawa tuko kwenye bwawa la Mtera.
Acha ujinga bwana, bwawa la Mtera unalijua liko wapi? Maana mimi mara mwisho nakumbuka ulikuwa umezimia wewe jana usiku. Na mimi nilikuwa nimevaa miwani, miwani yangu inaitwa Michelle ile, nimenunua hela nyingi kishenzi.
Acha ujinga bwana wewe. Wewe unajua tuko kwenye matatizo unaleta masuala yako eti inaitwa Michelle. Unazingua bwana.
We nani? Umejuaje kama tuko hapa? Mbona unatufuatilia?
Naitwa Punyeto. Mzee wa kuinama unaweka, ukiinuka unaweka. Ukizubaa na kupiga na kijiti. Hiki ndio kijiti mchomeko.
Sasa Punyeto mkalia vijiti, eh? Sisi tumejikuta tuko hapa. Tumekukosea nini watoto wa watu? Sisi tumejikuta tumelala jana, tunajikuta tuko hapa kwenye bwawa la Mtera, eh? Chanzo kabisa cha hapa sisi kutuleta kututesa namna hii ni nini?
Yeyote anahamia kwenye ile nyumba ya Magic House lazima nimkaribishe. Waga sinaga show mbovu. Lazima utaita hani, hani.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja.
Iko kijiti ulichokalia kweli umi kweli, maana kilivyokaa hapo ikweta kabisa, ikweta naiona hii hapa kabisa.
Mtadharau sio?
Hamna.
Sasa tutajuana kati ya mimi na nyinyi nani baba mwenye nyumba.
Ai, hii kakitoa.
Naomba tusamehe Punyeto, tusamehe, tulete tena dharau. Tunaomba tusamehe. Punye punye, tusamehe Punye kijiti.
Bado ananitia dharau sio? Muona mwenzio huyu? Ajifanya nunda. Adhabu kwamba hii haimtoshi.
Hamna punye punye, hamna. Mdomo tu hausikii. Mdomo koma, mdomo koma. Mmeteleza tu punye punye. Wewe, huyu haitwi punye punye, huyu anaitwa kindundunye, mkalia kijiti mchomeko.
Dharau! Na kuamuru kijiti mchomeko kwa kutumia nguvu za giza. Naomba hao wawe mbuzi hapa. Pishaneni, pishaneni. Hapo unaonekana basho, kwani utakompande mwenzio? Si mwana mwenzio mbwa wewe. Haya majani bado hapa. Njoo mlambe mlamba miguu. Wewe. Nakujambia unaonekana mbishi wewe, ndakupuliza mimi. Wajinga nyinyi. Mnamchezea Punyeto eh? Hapa ndo kwanza show inaanza. Yaani kama tungekuwa kwenye bedi ndo kwanza raundi ya kwanza. Sasa ngoja nikachukue vitu vyangu ili nizibe njia. Maana sije watu wakapita wakawastua na mkazinduka. Siko ufahamu. Mimi ndo punyenye wa mapunyenye. Kinama anaweka, ukinuka anaweka.
Wewe, si mapacha hao. Wamelogwa na akili nini? Wanalia kama mbuzi. Ni mapacha nyinyi.
Shaka.
Kaka mnalia kama mbuzi, mmechanganyikiwa akili.
Shaka tusaidie, Shaka. Shaka naomba tusaidie. Tusaidie.
Oya. Ndugu zangu, mmeanza kuugua uchizi ni utaila nyie.
Kia Mungu hata sijui nani anatumia. Ile nyumba Shaka, ile nyumba.
Nyumba imefanyaje?
Ndio unajifanya hujui. Haya mambo yote yanatokana kwenye ile nyumba uliotupangisha. Sisi tulikuwa tumelala nyumbani, mara tunajishtukia yayu hatupo. Tuko kwenye bwawa la Mtera huko. Isitoshe mara tumetoka kule tumeletwa hapa tumekuamee. Na haya yote anasababisha kijana mmoja anaitwa sijui Punye, sijui Punye anakalia kigogo, sijui kimti kile. Mimi ndo maana nakwambia nyumba za bei rahisi kaka zina mashaka kama jina lake mwenyewe Shaka.
Kwa haya yote ambayo mmefanyia hapa ni Punyeto, si ndio?
Ndio.
Kaka mmeingia cha kike mmeyakanyaga. Punyeto ni mtu mmoja balaa sana. Sasa sikieni. Msije mkantaja, sijui mwafungua, msije mkantaja nyie.
Sawa.
Na kuhusu masuala ya nyumba, mimi na nyie tutazungumza baadaye. Mimi sasa hivi mguu uko sawa. Mguu unaniuma, naenda hospitali hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, baadaye tutaonana bwana. Mguu unaniuma mimi.
Asante bwana, asante bwana. Kwa.
Nani amewafungua? Nani amewafungua? Shaka. Shaka. Lazima nikuonyeshe. Utanitambua.
Punyeto, kwani mimi nimefanya nini tena mpaka unanifuata mpaka huku tena?
Kiboga wewe. Unajifanya hujui? Nimekuachia uhuru lakini bado unaingia kwenye njia zangu. Nani aliyokuruhusu wafungulie wale? Kwa mamlaka gani?
Punyeto, naomba unisamee. Yaani mimi sikujua kabisa kama ni wewe umewafungia pale. Na hawajaniambia kama wewe ndio umewafungia pale. Mimi nisingewafungua kama ningejua ni wewe. Naomba unisamee. Haya ni mambo tu ya kuongea na kusameheana.
Siwezi kukusamehe kirahisi rahisi. Hapa kama jeshini. Inabidi utumikie adhabu. Ucheze amapiano mtekenyo. La sivyo hiki kijiti umekiona kitafanya kazi yake.
Haya poa hizo, lakini mganga Punyeto unaona haya basi. Mganga Punyeto na lakini bwana. Sababu ndio kweli hizi adhabu zingine mimi naziweza wapi Punyeto lakini haya basi tena kidogo.
Ongeza.
Ah, tayari basi tusameheane kaka.
Una bahati umecheza. La sivyo hiki kijiti kingekuwa lali yako. Halafu nitakutafuta unifundishe hizo style maana umepatia sana. Mpaka umenikosha.
Yaani mganga Punyeto naye lakini mimi kwanza leo mapiano mimi nimejuaje kucheza mapiano uniona? Hapa tu. Mganga Punyeto hatari, wajinga wameshanipatia balaa.
Nyie, sema yule mganga mimi nikimkamata
Shuti kifuti.
Kwanza mimi nakwambiaje, wewe uone anakalia kijiti yule. Yule mimi nina wasi naye. Wewe huwezi ukawa unakalia kalia kijiti tu mtoto wa kiume.
Ah, we mganga umezidi sasa, sisi tulikuwa tunateta stori zetu, wewe unatokea huko kaa ushuzi popote ulipo upo.
Unanionea wivu sio? Au na nyinyi mnataka mkalie hiki kijiti? Niambieni kama mtaka mkalie hiki kijiti.
Ah, we. Mimi nikalia kijiti. Sumu. Kalia mwenyewe.
Mwenzio kakataa kukalia kijiti. Vipi na wewe unataka?
We fala nini mambo akalia kalia na ijuba hiyo.
Ah! Yaani bado mnanitukana. Yaani dharau zinazidi kuongezeka. Sasa leo nawaambiaje? Nitawapigisha kazi siku nzima mpaka usiku ili mnijue mimi ni nani.
Tusamehe tu.
Abduli Ulaya, twende.
Tunaomba tusamehe mkalia kijiti. Naomba tusamehe.
Aha, bado mmetadharau sio? Yaani kwa adhabu zote zile nikajua mmejifunza, kumbe bado hamjajifunza. Sasa ngoja niwaonyeshe mimi ni nani. Kijiti changu kiko wapi?
Kumbe huwezi kufanya chochote mpaka kijiti. Kile kijiti anachokikalia kile.
Akijapenya nini kunguru wewe?
Sikiliza, utufanyi lolote. Muone kwanza.
Ah, mmetadharau eh? Hamjanijua Punyeto vizuri. Sasa ngoja niwaonyeshe sura yangu ya pili ilivyo. Hani!
Chefu,
Uko wapi Hani? Hani huonekani. Hani!
Sikiliza pacha. Hana lolote, ndo kashatukimbia twenzetu ndani.
Nguvu alobakisha ya kibubu tu kuyayuka. Pie! Ani asali hiyo.
Aha. Mwajikuta wajanja sio? Wameondoka eh? Sasa ngoja nafuata huko huko ndani. Watanijua mimi ndo nani? Mzee Punyeto. Mzee kuinama unaweka, kuinuka unaweka.
Mimi nakwambia yule jamaa bila kifimbo chake hana lolote.
Mimi namuogopa yule basi wanajikaza. Ngoja tufunge asije akaingia bure.
Hapo utakuwa umefanya amani. Hapo hawezi kuingia.
Naomba tusamee mganga kifimbo.
Siwezi kuwasamehe maana mmeleta dharau. Sasa ndo mtakijua kama hiki ndio kijiti mchomeko.